Yaani wanafanya kile ambacho mwalimu amewafundisha. Kitu cha pili ambacho mimi nimekiona, timu inacheza kama timu,
Kwani kule Misri hamna Tarantino?
Zipo lakini wanaume aibu
isipokuwa unajua mwisho wa siku ukikutana na mtu mkubwa lazima uingie hofu.
Wanacheza na timu gani?
Lakini mimi kwangu
Kombe la mbuzi.
kwamba Afrika wiki alafu na waonyesha Watanzania.
niwaambie tu mashabiki wa Rayon Sports kwamba timu yao ni nzuri na bado wana muda wa kuiandaa. Wasione kwamba Yanga imewafunga goli 3 wakadhani labda ni vitu vikubwa sana. Hapana, ni kipimo kizuri, lakini mimi naamini wakiendelea kumsikiliza mwalimu, mwalimu wao namjua, ni mtu mzuri, ni mtu ambaye anajua mpira. Mimi naamini atawapa timu nzuri siku zijazo.
Mwalimu ngedeseni akili hana.
Kwa kumalizia, wiki mbili zilizopita alisikika akimweka pressure kocha, yani
Naona makombe anakimbilia huku na huku.
Makombe yote unajua wewe mwanangu imeondoka.
rais wa leo anasema kwamba hajavutiwa, walikuwa wamecheza mechi wakafunga goli 4, lakini akasema kwamba licha ya kwamba wamefunga magoli 8 lakini hawajaonyesha mchezo mzuri.
Yote NBC, si ngao, si wapi. Yote imeondoka. Watu yule mwanangu umesikia pale wapi pale Mbagala pale kwenye maonyesho pale.
Je, unaweza kusema nini kuhusu hilo? Kwa sababu ni jambo ambalo limewashangaza watu wengi.
Timu zote zilialikwa, lakini zileta timu hizi Azam na Yanga peke yake kwenda maonyesho.
Mimi nahisi lazima wampe muda. Unajua mpira ni muda.
Basi lakini hao jamaa hawajaenda, wamekimbia.
Mtu hajamaliza hata miezi 3, unawezaje kumjaji?
Wao wanangu, umesikia meza ile Yanga imewekwa yaani kuanzia kule mpaka mwisho makombe tu.
So mimi niseme tu wampe muda. Mtu hawezi kuzaliwa leo leo na akatembea leo leo. Mimi naamini amekuja kwenye timu ya mashabiki, timu yenye pressure, wachezaji wapya, vitu vyote vipya. So hauwezi kusema kwamba kwa kipindi hiki kuna kosa anayo. Hapana, tumpe muda aingie kwenye mashindano, acheze mechi, wachezaji wazoeane.
Mwanangu, huo ndo mwanzo wa makombe unajua.
Mimi ninavyomjua, mimi naamini atakuja kufanya vizuri.
Kuja kombe.
Shukrani.
Asante sana.
Rero ni Haruna Niyonzima avuga muri rusange ku ikipe ya Rayon Sport, avuga ati mu by'ukuri umutoza
Yanga haipo tena.
Yanga yetu
bamuha igihe, ni umutoza mwiza, amaze amezi 3, ntabwo yaba amaze amezi 3 ngo utangire
Hatualiki.
hatualiki tena.
kumushyiraho pressure.
Wajamaa wakimbia.
Ati ni umutoza mwiza, nibamuha umwanya ategura ikipe ye, ati kandi bizagenda neza.
Ala timu huyo.
Avuga ko muri rusange ikipe ari nziza, ati batsinze igitego cya mbere basa naho babona ko byarangiye, basa n'abihaye.
Mjito kawa mwisho.
Ati ikipe ya Yanga rero ni ikipe nkuru iza kubashyiraho pressure,
Kajifanya kukaa nyuma nyuma yo wa mwisho.
Mwanangu mwanangu
batsinda ibyo bitego, irabyishyura ndetse iranabatsinda. Ariko muri rusange aravuga ati umutoza nimumuhe umwanya abashe gukora akazi ke. Yes, reka rero mu kanya punde tutamkaribisha Ali Kamwe, msemaji wa timu ya Yanga Africans, naye aweze kutupa tathmini yake kuzungumza mawili matatu.
semaji wa nini kati kombe tayari hapo
Ali Kamwe kuweza kuzungumza mawili matatu namna ambavyo
Ah, watoto wengi.